Bishop na Mama Bishop, Your Excellency na Excellency Dorcas, clergy na sisi wote viongozi na watu wa Ikamba, Mwiaseo. Kwanza mimi nilifanya kazi na His Excellency Kalonzo Musyoka. Tulikuwa na yeye serikali ile ilifanya kazi, sio hii ya uongo. I was elected in 2003, immediately after election. Kalonzo Musyoka was our foreign affairs minister when foreign policy was working, not where we have found ourselves in. So I know him as a person. Sisi ndio jeshi ya Rigathi, kwetu ni Rift Valley, lakini nilitoka huko Mount Kenya. Na tumeamua kushuka wheelbarrow. Tumeshuka wheelbarrow, tuliona hakuna mahali inatupeleka, ni wizi tu. Na ukiona mtu akiwa kwa hiyo serikali ambaye anaiongelelea ama anaifurahia, ujue hiyo kuna kitu anakula, kwa sababu ni kula kula kula, wanakula everything, they are sweeping. Bishop, nisikia ukisema no stones will be left unturned, although you are speaking very fast, like I got that one. Today we are celebrating the 50th year of JM Kariuki kukufa na mawe bado haijapinduka. So we are praying that hii ya Gen Z wetu wale waliuawa itapinduliwa, because we cannot stay in a murderous government, in a thieving government. Sasa tutapanga serikali ya ingine ya KK, lakini sio Kenya Kwanza, ni Kikuyu Kamba. Hiyo ndio sasa tutaendelea naye, kwa sababu we have found ourselves in a country, as a country, very deep. It is unlikely tutafika August before this country flops. Tumeona leo kwa magazeti vile wametuibia pesa. Everything that Ruto said, he has done completely the opposite. Atapata kazi ya vijana, hakuna. Hatutakopa pesa, ndio hiyo. Maisha itaenda juu, ndio iko chini. Everything he told us, and we are praying that these people move together and get a working government like the one of William, I mean, Mwai Kibaki na Stephen Kalonzo Musyoka. We had a real government, not an imitation of a government. God bless. Na huyu kijana alikuja kwangu tukiwa pande ile ingine, tukawa marafiki.
Asante mheshimiwa, tulijaribu kukulima lakini watu wakakuingiza kwa kiti. Your Excellency, we have 6 senators that want to invite waje watusalimie, na nitamkaribisha senator wa Machakos County aje hapa mbele, aite wenzake haraka haraka. We have taken about 20 minutes for members of National Assembly, which I would say is not very bad, lakini I know you are better than us.
Kindly, senators who are here, come over. Come over, senators who are here, so that we can talk very fast, because if you have to go to uwanja pale, basi wacha tuanze na senator huyu ajiintroduce, aongee kitu.
Asante, Your Excellency, the Second Deputy President, Your Excellency, Pastor Dorcas, Bishop Kababu and your wife, and all protocols observed. Mimi naitwa Joe Nyutu, ni seneta wa kule Murang'a. Na sisi tumekuja hapa kama jeshi la kiongozi wetu Rigathi Gachagua ambaye wanashirikiana na Kalonzo. Lakini ukinikubalia, nyumba yoyote kesho yake ni kuwa na watoto. We have very many aspirants, Your Excellency, if you could allow, wasimame tu waonekane. Wasimame ndio, hawatasema. All the aspirants, please. Hao ni wale ambao ni watoto katika nyumba yetu na ambao Wanatufanya tujue tuna matumaini hata na kesho. Mimi asanteni. Yangu ni machache sana. Moja, kusema kwamba sisi watu wa Mlimani tumeamua tukiongozwa na Rigathi Gachagua kushirikiana na ndugu zetu wa Mount Kenya South ambao ni Wakamba wakiongozwa na Stephen Kalonzo Musyoka. Na tunataka tuwaambie kwamba sisi tutahakikisha kwamba viongozi wa Ukambani, atongoia Ukambani ni manengo ya heshima. Huyu Ruto huyu alimdanganya kiongozi wenu hapa ambaye wana uhusiano na Senator Muthama, akawa hata chairman wa UDA. Si mnajua hivyo? Alipopata serikali alitupa Muthama na kumpa kiti cha madharau ati Parliamentary Service Commissioner. Sio ni madharau? Juzi amedharau Kalonzo Musyoka ati yeye ni mkulima wa dengu, ati hafai kusema chochote kuhusu mambo ya kitaifa. Msikubali Wakamba kudharauliwa tena. Huyu jamaa tushikane pamoja na Rigathi Gachagua. For Raila Amolo Odinga, kindly tumuombe. Amesema atatangaza msimamo wiki hii. Tumwambie mwanzo, Raila Amolo Odinga, tafadhali, you cannot share a meal with somebody who has the blood of our Gen Zs in his hands. Raila Amolo Odinga asikubali kabisa kula katika meza moja na mtu aliye na damu ya watoto wetu mikononi. Na pili, tumwambie kama Ruto alitapeli Rigathi Gachagua baada ya kumletea kura milioni 5, yeye ni nani? Yeye ni tapeli, asikubali kutapeliwa na ajue kwamba sisi tumeamua. Kama atajiunga nasi sawa, kama hatajiunga nasi sawa, sisi lazima tumpeleke nyumbani William Samoei Ruto. Wacheni nikome hapo, tunaweza kuongea sana, lakini Raila akipatikana aambiwe tafadhali, tafadhali, tafadhali asiungane na mtu wa kutokomeza nchi. Asanteni sana.